Kuanzia tarehe 3 mwezi huu, viongozi na wanachama wetu kwenye jimbo la Segerea 10 walikamatwa. Walikamatwa wakiwa kwenye kikao cha ndani cha chama cha kuhamasisha wanachama wetu wajiandikishe kidijitali, akiwemo Julius Mwita, mkurugenzi wa makao makuu, akiwepo Asenga, mwenyekiti wa Segerea, akiwepo Masaba wakili na katibu wa Segerea, na wengine na wengine wengi, jumla 10 walikamatwa siku ya tarehe 3. Lakini siku ya tarehe 5 viongozi na wanachama walienda Kisutu kwenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti wao, ambayo ni haki yao ya kisheria, na hata sheria ya mahakama za hakimu mkazi kifungu cha 14 kinaeleza wazi kwamba wananchi wako huru kwenda kwenye mahakama kusikiliza kesi. Watu wanaenda mahakamani kusikiliza kesi za ndugu zao, kusikiliza kesi za watu mbalimbali, na wengine wanaenda mahakamani kusikiliza kesi kwa ajili ya kujifunza. Na kesi ni kitu ambacho ni cha hadhara, sio kitu cha siri. Labda kesi maalum kama za kudhalilishwa watoto wadogo ndo kwa lengo la kuweza kuficha mtu aliyedhalilishwa zinafanywa kwenye siri. Lakini mahakama ni mahali pa wazi. Lakini tarehe 5 wamekamatwa viongozi na wanachama 16 Kisutu. Hawakuwa wanafanya fujo, wamekwenda kusikiliza kesi, wanakamatwa. Tunamuuliza Sirro, anawakamata wanachadema wanaeenda kusikiliza kesi ya mwenyekiti wao kwa sababu gani? Ni sheria gani anatumia kukamata watu wanaenda kusikiliza kesi? Jeshi la polisi linatakiwa kulinda sheria. Jeshi la polisi linatakiwa kumkamata mtu ambaye anavunja sheria. Sasa Sirro atuambie, viongozi na wanachama wa Chadema kwenda Kisutu kwenye kesi ya mwenyekiti wao wanavunja sheria gani? Wakienda pale wanavunja sheria gani? Mamlaka ya kuwakataza wasiingie anayatoa wapi? Na mahakama ni muhimili mwingine, na mahakama ina uhuru wake. Sirro anatoka wapi mahakamani? Atuambie, watu wanaenda kusikiliza kesi wanatakiwa kwenda kuomba kibali polisi ili wakasikiliza kesi za ndugu zao. Msingi wa kuwakamata wanatoka wapi? Sasa kama Sirro na jeshi lake wanakamata watu kinyume na sheria kwenye kesi hii, kwa nini tusiamini kwamba kuna nia ovu ya jeshi la polisi dhidi ya wanachama wa Chadema, dhidi ya Chadema na mwenyekiti wetu? Kwa nini tusiamini hivi? Kwa sababu yeye ana kazi ya kutuaminisha kwamba tunachofikiria sio. Kama anaweza kukamata watu kinyume na sheria, sheria za mahakama zinaruhusu watu kwenda mahakamani. Watu kwenda mahakamani anawakamata. Wamekamatwa watu 15. Wamekamatwa Susan Kiwanga, mjumbe wa kamati kuu. Amekamatwa Sharifa Sulemani, makamu mwenyekiti wa Bawacha, mjumbe wa kamati kuu. Amekamatwa Catherine Ruge, katibu mkuu wa baraza la wanawake, na viongozi na wanachama wengine 15. Hawa viongozi watatu wamekamatwa wakiwa getini, wamekwenda kutaka kuingia. Unapokwenda getini kutaka kuingia ndani ya mahakama unakamatwa kwa sababu gani? Sasa Sirro atuambie anawakamata kwa sababu gani? Yeye Sirro akitaka kuonyesha kwamba jeshi la polisi halijambambikia kesi Mbowe, alituambia wanachadema tumuulize Mbowe. Yeye anajua, anataka tukamuulizie wapi sasa? Sisi tunakwenda mahakamani ili tukasikilize mashtaka, ili tusikilize utetezi, tuweze kujua hii kesi ni ya kweli au sio ya kweli. Anataka tukamuulize, hataki watu waende kwenye kesi, anataka wakamuulizie wapi? Atamleta Jangwani pale tumuulize? Nia ovu ya kupangwa, ni nia ovu ya kupangwa. Na jeshi la polisi lina uzoefu sana. Nimetoa hiyo mifano na iko mifano mingi tu, na nyinyi mnajua mahali ambapo watu wamebambikiwa kesi. Na alipoapishwa Samia Suluhu Hassan akasema hataki kesi za kubambikizwa, wamefuta kesi zaidi ya 140. Maana yake hizo kesi kwanza alibambikiza nani? Si jeshi la polisi?
Hasa Sirro ndo wa kutuambia kwamba jeshi la polisi alibambikia watu kesi. Jeshi la polisi lina uzoefu wa kubambikia watu kesi. Jeshi la polisi lina nia mbaya, lina nia ovu na mwenyekiti wetu, lina nia ovu na wanachama wetu, lina nia ovu na chama chetu. Lakini hawa watu nimesema wamekamatwa. Waliyekamatwa jumla kuanzia hiyo tarehe 5, kuanzia tarehe 3, tarehe 5 mpaka tarehe 6 jana wanafika 41. Kwa sababu walikamatwa 10 siku ya tarehe 3, wakakamatwa 16 siku ya tarehe 5, wakakamatwa 15, jumla 41.